مفردا وغريبا حسين بالفلا في 30,000 عليه دائرة زينب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صدق الله العلي العظيم. Hakika hapana vingine, mtawala wenu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale walioamini ambao wanasimamisha swala na wanatoa zaka, wa hum raki'un, na hali ya kuwa wao ni wenye kurukui. Aya hii ni aya ambayo inatuwekea misingi ya utawala na misingi ya usimamizi wa dini baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwamba usimamizi wa dini, urithi wa dini, uongozi baada ya Bwana Mtume. Aya hii inatuwekea mipaka ya kwamba uongozi, mtambue viongozi wenu ni Mungu na mtume na wale walioamini. Katika kikao chetu cha sita miongoni mwa mlolongo wa vikao maalumu tulivyoviita huu ndio ushia. Katika vikao vilivyopita tulijaribu kuzungumza na kusema ya kwamba kwa nini leo kuwepo vikao vya kuutambulisha ushia wakati vingekuwepo vikao vya kuzungumza mambo mengi yanayohusiana na jamii ya Kiislamu ambayo ni mapana kuliko ushia. Tumesema mara kwa mara ya kwamba kuna haja kubwa duniani leo kutambuliwa ushia. Kuna haja kubwa ya watu kuwatambua mashia ni ya kina nani na ushia ni nini. Na hilo ni kwa sababu mbili muhimu. Sababu ya kwanza ni ule utulivu, maelewano, masikilizano na muingiliano na kukaa vizuri kwa mashia pamoja na watu wengine. Hili linahitajika kuwatambulisha mashia na ushia ni nini.
Kwa sababu tumeona kila mahala walipoishi mashia na wasiokuwa mashia wameishi kwa upendo, wameishi kwa amani, wamekaa vizuri na watu wa mahala hapo. Ndivyo taarikhi inavyotuelezea. Jambo la pili muhimu leo la vikao kama hivi vya huu ndio ushia ni muhimu kwa sababu dunia leo haiutambui Uislamu wa Mtume ni upi. Dunia leo hii picha halisia ya ule Uislamu wa rahma uliokuwepo wakati wa Mtume, Uislamu ule umesambaratika. Uislamu uliopo leo ni wa kumwaga damu, ni wa kuchinjana, ni wa kufukuzana, ndio Uislamu unaokontroli leo. Sasa iko haja ya kuiambia dunia kwamba kuna Uislamu unaoitwa Uislamu wa Ushia. Uislamu huo ndio pekee unaoweza kuleta amani na maelewano duniani. Kwa hiyo kikao cha huu ndio Ushia bado ni kikao muhimu mno. Na Ushia kama nilivyosema, sio madhhabu iliyozuka wala sio tariqa iliyozuka, bali Ushia ni mtiririko halisi wa Uislamu ule ule wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa kulithibitisha hilo ni yale maneno ya Mtume wakati wa uhai wake alipomwambia Ali, anta wa shi'atuka lahumul faizuna yawmal qiyama, anta wa shi'atuka fil janna. Mtume alipomwambia Ali maneno hayo, ikashuka aya, innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya, wewe na mashia wako ndio wenye kufaulu siku ya Kiyama, wewe na mashia wako ni watu wa peponi. Ikashuka aya, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema hao we ni watu bora. Sasa walioamini na wakatenda mema ni Waislamu. Ndiyo Mtume hao hao aliyowaishiria akasema, wewe na gurupu la Waislamu watenda wema walioamini, lahumul faizuna yawmal qiyama. Kwa hivyo ushia ni mtiririko halisi wa Uislamu wa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zaidi ya hivyo, Mtume akafundisha misingi ya ushia, na msingi mkubwa ambao ushia umesimamia ni urithi wa kiti cha Mtume, usimamizi wa kiti cha Mtume. Yani Mtume baada ya kuondoka duniani, huu Uislamu wa Mtume tuuchukue kwa nani? Kwa sababu maswahaba, watu waliokuwepo baada ya Mtume au kipindi cha Mtume, walikuwa wakiuchukua Uislamu wao kwa Mtume moja kwa moja. Sasa je, baada ya Mtume kuondoka duniani, watu wauchukue Uislamu wao kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wa ali akaweka misingi kwamba Uislamu wenu muuchukue hapa, si kwa sababu kila aliyemuona Mtume anaweza kutuelezea cha Mtume. Kwa hivyo Mtume akaweka misingi ya ushia, ambayo msingi muhimu na mzito ni utawala baada ya Mtume. Nani wa kuuchukua Uislamu wa Mtume sisi tukauchukua kwake? Mtume akauweka msingi huo, akatumia muda wake mwingi kumwelezea kiongozi wa kwanza, na baadaye vile vile akawataja viongozi baada ya kiongozi wa kwanza. Kiongozi wa kwanza akamtamka wazi wazi na katika sehemu tofauti ni Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na akamtamka katika hadithi tofauti na akatamkwa ndani ya Qur'ani ya kwamba ni wali. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu, ni wali. Nini maana ya wali? Tukasema ya kwamba maana halisi ya wali yanayoendana sawa na hadithi za Mtume zinazomtaja Ali kama ni wali na aya ya Qur'ani inayomtaja Ali kwamba ni wali, maana halisi na maana ya kisawasawa ni maana ya malikul amr wal aula bitasarruf, ni malikul amr, msimamizi wa jambo, al aula bitasarruf, anayestahiki hasa kusimamia mambo ya watu, kutasarraf katika jamii ya watu. Kwa hiyo maana ya neno wali ukilisoma ndani ya Qur'an, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, na ukilisoma ndani ya riwayat na ndani ya hadithi na ndani ya matukio, utapata kwamba maana ya kisawasawa ni maana ya utawala, ni maana ya usimamizi. Na haya yote isije ikabakia udhuru kwa mtu baada ya Mtume akababaika kwamba masahaba Mtume ameondoka duniani ni maelfu wapo. Sasa je, mimi niichukue swala kutoka kwa sahaba nani? Masahaba wa Mtume waliopo ni zaidi ya maelfu, na hawa walimuona Mtume. Sasa je, mimi swala ya Mtume aliyoniambia swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama nilivyokuwa nikiswali mimi, sawa, tuswali kama alivyokuwa akiswali Mtume, si ndio? Khudhu anni manasikakum. Tuko katika miezi ya hija hii, karibuni mahujaji watasimama Arafa. Wakitoka Arafa pale watakwenda zao Muzdalifa, wakitoka Muzdalifa watakwenda Mina, wakifika Mina watapiga Jamratul Kubra, Jamratul Wusta, Jamratul Sughra, watawapiga mawe mashetani watatu hawa, alafu watarudi zao Maka wakafanya tawafu ifadha, alafu watafanya tamalizia ibada nyingine kama vile tawafu nisa. Sasa swali muhimu ni hili hapa. Hija, Mtume anasema kwamba khudhu anni manasikakum, ibada ya hija ichukueni kama vile nilivyokuwa mimi nikifanya. Hija aliyokwenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi ya mwisho, historia inatuambia masahaba aliyotoka nao yeye Madina na vijiji vilivyokuwa kando kando ya Madina na gurupu la masahaba waliotoka Yamani na Ali walikuwa wanafikia zaidi ya 124,000. Masahaba 124,000 walimuona Mtume akitekeleza ibada ya hija. Alafu Mtume anasemaje? Khudhu anni manasikakum. Sasa leo Mtume hayupo duniani. Sasa hii hija tuichukue kwa sahaba nani katika 124,000? Tuichukue kwa Samfiomi sahaba, au tuichukue kwa Bakiri sahaba, au tuichukue kwa mzungu sahaba? Tuichukue kwa yupi? Kwa sahaba yupi? 124,000 hawa aliongozana nao Mtume walioiona ibada ya hija ya Mtume. Sasa tuichukue kwa nani? Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum.
Alwawu wawu lhal, na kupeleka kwenye nahau sasa huko. Alwawu wawu lhal, wa hum raki'un ay halata kaunihim raki'un. Sasa aya inatuambia viongozi ni akina nani? Tukio la hija ya mwisho, tukio la Ghadir Khum, hija ya mwisho ya Mtume aliyowatangazia watu vijijini na mijini, akawaambia lazima mtoke twendeni hija. Kwa nini? Mtume akawaambia la'alli la alqakum ba'da amikum hadha, huenda mimi nisiwepo baada ya mwaka huu, huenda siku zangu za mwisho hizi, la'alli la alqakum ba'da amikum hadha. Na Mtume akatoka na gurupu kubwa la masahaba, wakatekeleza ibada ya hija vizuri. Walipomaliza ibada ya hija hawajatawanyika, watu wanasubiri wapate baraka za Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Watu hawezi kuondoka kumwacha Mtume, bado yupo. Masahaba walikuwa wakimpenda Mtume, wakimheshimu Mtume, wakitaka baraka za bwana Mtume. Ghafla inashuka aya ya ayuha rasul balligh, ewe Mtume, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha kile ambacho Mungu amekiteremsha kwako. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, na kama hukufikisha, hukukisema mbele ya watu, fama ballaghta risalata, hujafikisha ujumbe wa Mungu. La ilaha illa Allah, wallahu ya'simuka minan nas, Mungu anakulinda na watu. Sasa virozo na maajabu la kujiuliza hapa, baada ya hija ya mwisho, sawa sawa, baada ya hija ya mwisho mfungo tatu, Mtume sallallahu alayhi wa ale akarudi nyumbani mfungo tatu, mfungo nne akaondoka duniani. Mfungo tano, afwan, mfungo nne, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano akaondoka duniani. Kwa hiyo Mtume baada ya hija ya mwisho hakuchukua zaidi ya miezi mitatu. Alafu virozo, before 3 months, kabla ya miezi mitatu Mtume anaambiwa kuna mambo nenda kayanene, kayanene, sawa sawa, eh? Kuna mambo nenda kayaseme, kama hukuyasema fama ballaghta risalata, hujapeleka ujumbe wa Mungu. Muda huniruhusu, darasa hii ni nusu saa tu, darasa ya Sheikh Samfyomi hii. Mungu anaambiwa, anamwambia Mtume, kama hukufikisha hayo maneno, fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Sasa ni maneno yapi haya Sheikh Samfyomi haya anayoambiwa Mtume, kama hujayafikisha, kama hujayasema, hukufikisha ujumbe wa Mungu? Wakati swala amekushaifikisha, ndivyo sivyo? Hija ndiyo anaifunza hivi, amekushaifunza. Zaka amekushaifunza. Kufunga Ramadhani amekusha kufunza. Shahada mbili amekusha zifunza. Nguzo zote za Uislamu tayari zimetimia. Kuamrisha mema na kukataza maovu ashakufunza. Jihad fi sabilillah amekushaifunza, jihadi iwe vipi? Sasa ni lipi hilo ambalo hajalisema? Mtume anaambiwa kama hujalisema we hujafikisha ujumbe. Alafu zaidi ya hivyo sasa Mungu anamwambia wallahu yaasimuka minan nas, usije ukaogopa watu, mimi nakulinda, hutoingia kwenye matatizo yoyote na kwenye balaa lolote. Sisi tunasema jambo hilo sio zaka, kwa sababu zaka ilikuwa tayari. Sisi tunasema jambo hilo sio hija, kwa sababu hija ilikuwa tayari. Sisi tunasema jambo hilo sio Sio khumsi, sio sadaka, kwa sababu sadaka ilikuwa tayari. Jambo hilo ni jambo la utawala, ni jambo la usimamizi, ni jambo la khilafa, ni jambo la wilaya, ni jambo la nani msimamizi, ni jambo la nani swala na zaka na hija na khumsi na vitu vyote tuvichukue kwa nani. Ndio hili wallahu yaasimuka minan nas. Lakini kwa nini mtume haogope watu? La, mtume haogopi watu, isipokuwa mtume anawaogopea watu. Hili la utawala na uongozi, nikienda kulisema, je, watu wangu watabakia kwenye Uislamu? Maneno mazito haya. Hili la utawala na uongozi, baada ya mtume, baada ya mimi kuondoka duniani, nikienda kulisema watu wangu watanielewa? Hapo ndio palikuwa pakimsumbua mtume. Na tumeona Sheikh, isome historia. Ali alipokuwa hakutawala na baada ya kutangazwa wazi wazi kwamba ni mtawala, angalia mtawala wa kwanza aliyekuja wa Uislamu, angalia yalivyozuka mambo dhidi ya Uislamu. Wakazuka watu walioitwa wamirtadi, murtaddun. Wakazuka watu waliodai kwamba wao ni mitume na wakapata wafuasi. Wakazuka watu wakazuia kutoa zaka, kwa sababu zaka wakati wa mtume wakimpa mtume, khudh min amwalihim sadaqa. Sasa leo aliyekuja mbona si yule aliyesemwa ni mtume? Watu wakazuia zaka zao. Rudi katika vitabu Ibn al-Athir, At-Tabari, vitabu vyote hivyo vimejaa haya ninayoyasema na haya ninayoyaeleza. Sababu ni nini? Sababu ni ile wallahu yaasimuka minan nas. Na hili Nu'man al-Fihri alikuja akalizungumza, akalisema waziwazi. Haya, msafara wa mtume ukaondoka baada ya hii aya. Mtume moja kwa moja wakafikia mahala panaitwa Ghadir Khum, ambapo ndiyo mahala pa mtawanyiko wa njia tofauti. Pale pana miti yenye miba miba inayoitwa midauhat. Mtume akatengenezewa mimbari pale, akapanda juu ya mimbar. Alipopanda juu ya mimbar akatoa hutuba yake ndefu. Katika hutuba yake ndefu aliyoitoa, miongoni mwa mambo aliyoyasema kabla ya kushuka kwenye hutuba, alisema maneno haya, na maneno haya ninayoyanakili na yanakili kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Musnad Ahmad ibn Hanbal, Musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbal, mmoja kati ya maulama na maimamu wa madhehebu manne, juzuu ya 4 ukurasa 281, hadithi ya Al-Bara ibn Azib. Mtume katika maneno aliyoyasema alisema hivi baada ya hutuba yake nzuri, alastum ta'lamuna anni aula bilmu'minina min anfusihim, hivi nyinyi masahaba, hivi nyinyi Waislamu, hivi nyinyi hamjui ya kwamba mimi ni aula bilmu'minina min anfusihim, mimi nina haki zaidi ya waumini ya Waislamu kuliko wao wenyewe. Naomba nirudie maneno haya, eh? Alastu aula bilmu'minina min anfusihim, hivi hamjui ya kwamba mimi nina haki zaidi, nastahiki zaidi kwa waumini kuliko wao wenyewe? Umeona wilaya, utawala aliokuwa nao mtume huu. Yaani mtume anayo haki ya kuja kukuambia wewe, huyu mkeo muache, na unayo haki ya kuacha kwa sababu yeye ni aula bika min nafsika. Mke huyo hakufai kuanzia leo, muache. Wewe ondoka, nenda kule, wewe fanya hivi. Yaani mtume ana haki zaidi kuliko wewe mwenyewe. Na ndiyo maana Ili uwe Muislamu lazima umpende Mtume kuliko wewe mwenyewe, umpende Mtume kuliko babio, umpende Mtume kuliko mama yako, ndio unakuwa mu'min. Kwa hiyo Mtume anawaambia masahaba, si mnajua ya kwamba mimi ni aula na haki zaidi kuliko nyinyi wenyewe? Masahaba wakasemaje? Qalu bala, ni kweli ya Rasulullah, wewe una haki zaidi kwetu kuliko mtu mwingine yoyote. Qal alastum ta'lamuna anni aula bikulli mu'minin min nafsihi, nyinyi si mnajua ya kwamba mimi ni bora kuliko mu'min yoyote kuliko yeye mwenyewe? Qalu bala. Angalia virozo na maajabu. Fa akhadha biyadi Ali, hapo Mtume akafanyaje? Akachukua mkono wa Ali. Alipouchukua akaunyanyua. Alipounyanyua juu akasema hivi, man kuntu maulahu fa aliyun maula. Man kuntu maulahu, angalia maneno ya Mtume, inni alastum ta'lamuna anni aula bilmu'minina min anfusihim, anni aula bilmu'minina, anni aula bikulli mu'minin, faman kuntu maulahu, basi ile wilaya yote iliyokuwa kwa Mtume, faman kuntu maulahu, yoyote ambaye mimi nilikuwa ni bora kuliko yeye. Angalia virozo hivi eh? Yule ambaye nilikuwa mimi nina haki zaidi kuliko yeye, yule ambaye mimi nilikuwa ni msimamizi kuliko yeye, fa aliyun ha? Kuanzia leo Ali ndiyo mtawala wake. Kwa hiyo ukija ukiniambia hapa, shekhe bwana, makusudio ya wilaya hapa ni kupenda, na kuambia hivi, je, wilaya ya Mtume ni kumpenda tu? La, si kumpenda tu. Sasa wilaya iliyothibiti kwa Mtume ndiyo inayothibitishwa hapa kwa Ali. Alafu sasa, Allahumma wali man wala, Mungu kila atakaye muwali Ali, kila atakayemfuata Ali, Mungu na wewe kuwa naye. Waadi man ada, yoyote atakayemfanyia uadui Ali, Mungu na wewe mfanyie uadui, kwa sababu anayemfanyia uadui Ali amemfanyia uadui Mtume. Imam Ahmad bin Hanbal anasema hivi, qal falaqiyahu Umar ba'da dhalik, Umar ibn al-Khattab akakutana naye, faqala hani'an yabna Abi Talib, hongera hongera ewe Ibn Abi Talib, asbahta, umepambaukiwa. Kipwani leo kimekuja hapa leo. Wa amsaita, na umeshinda. Maulaya, naomba nirudie maneno ya Saidina Umar, naomba nirudie, mnipe ruhusa. Falaqiyahu Umar ba'da dhalika, akakutana naye Umar baada ya hilo, baada ya tukio la Ali kutawalishwa na kutawazishwa kama kiongozi. Faqala lahu hani'an yabna Abi Talib, hongera ewe Ibn Abi Talib, asbahta, umepambaukiwa, wa amsaita, na umechewa ni jua, maulaya maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Maulaya kwanza ni maula wangu, yani ni kiongozi wangu. Riwaya ya Imam Ahmad bin Hanbal, maula kulli mu'minin wa mu'mina, ni kiongozi wa kila mu'mini mwanamume na ni maula na ni kiongozi wa kila mu'mini mwanamke. Haya maneno ya Mtume. Mtume alipomaliza maneno haya ikashuka aya, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo dini yenu, alyawma, leo hii nimewakamilishieni dini ya Uislamu, na ile neema ya Uislamu nimeikamilisha. Mtume akasema Allahu akbar, Mungu ni mkubwa kwa kukamilika dini na kutimia neema ya utawala wa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sasa hadithi hii au tukio hili la Ghadir ni tukio linalotaja neno wilaya au walii, na tumeeleza ya kwamba walii maana yake ni msimamizi, walii ni mrithi wa kiti cha Mtume sallallahu alayhi wa ali baada ya Mtume mwenyewe kuondoka duniani. Tukio la Ghadir limetajwa na maulama wengi kwa matamko tofauti na masahaba wengi wamelitaja, lakini unaweza haraka haraka nitaja vitabu kama 10 tu katika vitabu vya kisunna. Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbali juzuu ya 4, Sahihu Tirmidhi juzuu ya 5, Sunan Ibn Majah juzuu ya kwanza, Majma'u Zawaid ya al-Imam al-Haythami juzuu ya 9, Yanabi'u al-Mawadda mlango wa 4, Manaqibu Ali ibn Abi Talib ya Ibn al-Maghazili ash-Shafi'i. Ni vitabu hivi ambavyo vimelitaja tukio hili, lakini zaidi ya maulama wasiopungua 360 wameliandika tukio la Ghadir Khum na kutawalishwa Ali kama kiongozi baada ya Mtume. Masahaba wasiopungua 120, masahaba wa Mtume wasiopungua 120 wanalielezea tukio la kutawalishwa Ali siku ya Ghadir Khum. Tabiina, watu waliomuona Mtume wasiopungua 80 wanalinakili tukio hili na kulithibitisha. Mpaka hapa tutakuwa tumekamilisha kikao chetu cha 6 katika mlolongo wa vikao. Huu ndio ushia. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa, arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi ajma'in.